Mashabiki wa Simba wanachekelea namna usajili wa kikosi chao unavyoendelea huku tajiri wao Mohamed Dewji Mo akiwakosha zaidi akisema anasuka timu, lakini kule Yanga nako anafanya yao wakishusha watu wao wapya. Sasa kocha wa zamani mabingwa hao amefunguka harakati hizo. Kocha aliyezungumzia hayo ni Nasreddine Nabi ambaye aliwahi kufanya kazi Yanga kwa mafanikio makubwa. Amekiambia moja ya chombo cha habari kuwa Simba imemuumiza kwa kumchukua winga Keletso Makgalwa ambaye alitaka ajiunge naye nchini Morocco. Nabi ambaye kwa sasa anaifundisha Raja Athletic ya Morocco amesema Makgalwa alikuwa kwenye hesabu zake, lakini kuna mambo yakachelewa kwa Waarabu hao na Simba kufanya mambo kwa haraka na kumchukua. Kocha huyo amesema Simba imepata winga mzuri mwenye kasi na akili ya kujua kuwapangua mabeki, ambapo ataiongezea nguvu timu hiyo msimu ujao, akisifu jeshi la wekundu hao kufanya usajili sahihi. Nikimnukuu Nabi amesema, Simba nimeona amemchukua Keletso Makgalwa, ni mchezaji mzuri sana, wameniwahi. Nilikuwa nataka aje Morocco hapa Raja, lakini kuna mambo yakachelewa. Wamepata mchezaji mzuri Simba, naona ni usajili bora sana kwenye timu hiyo kwa sasa. Ni winga ambaye anajua kukimbia, ana kasi, lakini pia anajua kuwapangua mabeki. Ni mchezaji mwenye nishati ya kutosha. Sijui ataanza kwa bahati gani akiwa huko, lakini alipokuwa Afrika Kusini alikuwa anafanya vizuri sana na timu nyingi zilikuwa zikimfuatilia. Kwangu naona ni usajili bora. Mwisho kunukuu. Makgalwa alitua nchini alfajiri ya kuamkia jana na kunaswa na moja ya chombo cha habari, ambapo anatarajiwa kutambulishwa hivi karibuni kuwa mchezaji wa kwanza wa kigeni kusajiliwa na Simba msimu huu akitokea Sekhukhune United ya Afrika Kusini. Mbali na winga huyo, Nabi pia alimzungumzia kocha mpya wa Yanga Manqoba Mngqithi na kusema kuwa timu hiyo imefanikiwa kupata mtu sahihi kwenye benchi lake. Nabi amesema kocha huyo ni mmoja wa makocha wenye heshima kubwa nchini Afrika Kusini, ambapo nikimnukuu anasema, nimeona Yanga nao wamemchukua kocha Manqoba, ni kocha mzuri. Niliwahi kukutana naye akiwa Mamelodi na mimi nikiwa Kaizer Chiefs. Bahati mbaya nilipoteza, kikosi changu hakikuwa na nguvu kuonesha makali mbele ya Mamelodi wakati huo. Ni kocha mzuri, anacheza soka la kushambulia na kasi kidogo, naijua Yanga kama atapata ushirikiano ambao unaufahamu basi atafanikiwa. Wamepata kocha mzuri anayejua kuwajenga wachezaji wake kufanya makubwa. Nadhani ligi ya huko itakuwa na ushindani zaidi msimu ujao. Unaona Simba na Yanga wana makocha wanaojuana, lakini Azam nao wana kocha mzuri, rafiki yangu Florent Ibenge. Mtaona ligi inavyokuwa bora sana. Mwisho kunukuu.